Licha ya kuwa mwalimu Arsene Wenger ni mmoja kati ya makocha ambao walikuwa wanapiga vita kwelikweli ile rekodi yake ya kufanikisha kucheza msimu mzima bila hata ya kupoteza mchezo mmoja, basi huyu mwamba alikuwa anaipiga vita kwelikweli hiyo rekodi, na kwa msimu huu 2019-2020 majogoo wa jiji bwana Liverpool walionekana kutaka kuifikia kwa ukaribu zaidi hiyo rekodi ya kumaliza msimu na kutoa taji bila hata kupoteza mchezo mmoja, lakini haikuwa hivyo bwana. Vijana kutokea Vicarage Road Stadium Watford walivunja rekodi hiyo na kuipa Liverpool bao 3-0 bana. Liverpool akishindwa kutimiza ile rekodi kama ambayo alifanya Arsene Wenger baada ya kushinda taji la ligi kuu soka nchini Uingereza bila hata ya kupoteza mchezo mmoja kwa msimu huo. Sasa kocha huyu bwana Arsene Wenger alizungumza ya kwake bwana kuhusiana na ubingwa wa Liverpool, na amezungumza kwamba yeye anaona kwamba Liverpool anastahili bwana kutoa taji, na haya ndio yalikuwa maneno yake. Jurgen Klopp amefanya vizuri zaidi kwa sababu Liverpool wamekuwa wakilisubiria hili taji la EPL kwa miaka 30 sasa. Unapofikiria kuwa wana tofauti ya alama 25 na timu ya Manchester City inayomfuatia, ni wazi kuwa ni tofauti kubwa ya alama. Haijalishi England wataamua nini, lakini Liverpool ni bingwa katika kila kichwa cha kila mmoja, nafikiri hivyo. Hayo ni maneno ya Arsene Wenger wakati ambapo anafanya mazungumzo na Talk Sport. Alizungumzia Liverpool kwa namna ya kitofauti kabisa kwamba Liverpool anatarajia yeye atwae taji bwana kwa sababu anastahili. Lakini pia mwanamichezo, usahau kwamba zimesalia mechi mbili tu, Liverpool amebakiza zile alama 6 aweze kutangazwa kuwa bingwa EPL kwa msimu huu, na ni miaka 30 sasa hakufanikiwa kutwaa hilo taji. Wewe je, unakubaliana na Arsene Wenger au haukubaliani naye? Drop your comment hapo chini, naweza kuisoma hapo baadaye. Na nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Endelea kusubscribe huo kwanza kila siku. Mimi naitwa Eid Mola, asante sana kwa DSTV.